Venye Lamba Lolo ilikuja blow na kina Ethic your time, how did that make it easy for Mbogi Genje kuexist saizi?
Eh, naweza sema hao pia walitufungulia mlango juu na Gengetone unapata, na bado hiyo vibe yao vile wameshinda wakiipiga, bado kuna venye tu iko ni kama tu vibe tu bado ya Mbogi Genje unapata, ni vibe tu ni kaa same tu yani, so iko tu kwa field moja.
Imetupatia.
Mi nataka bado aendelee kupiga tu hiyo vibe yani unaona, peleke muziki hiyo level ingine.
Guzu, ulikuwa unasema kitu.
Nilikuwa nadai kusema ni kaa ilifungua mayouth wengi macho juu bado kuna watu bado hawakuwa wamejiaminia kwa hiyo talent ya mziki.
Especially na style.
Hiyo style.
Saa venye walicome up, watu wakaona enyewe haina haja tukalie hii talent, ndo mayouth wengi wakaanza kujituma kwa hiyo industry ya mziki.
But nini, Militant, before, by the time Lamba Lolo inatoka, kulikuwa na Mbogi Genje ama mlikuwa tu mabest, like kulikuwa na group already inaitwa Mbogi Genje?
Tulikuwa bado tu hivi tu juu si ni watu tumegrow pamoja, tumejuana kitambo. Tumekuwa tu pamoja.
But mlikuwa mnafanya muziki already your time?
Tulikuwa napiga piga tu zile ma freestyle freestyle tu hivi. Lakini hatukuwa tumeiweka ati ni shughuli.
But hamkuwa mmeform sasa group, like mlikuwa tu mabest mna hang out, but hamkuwa mmeform group.
Tulikuwa tuseme tu tulikuwa tu ni kaa group lakini si ya wasanii, si ati team ati tuko hapa tujue usanii unapata,
Sio mziki.
Mlikuwa team mafisi, mlikuwa group ya mafisi.
kwa tu mbogi tu ya mtaa tu vile tu mnaweza medi maidhaa.
Ah, kumedi. Wow. Unajua unakumbusha story fulani.
Mm.
So kuna base fulani mimi nikienda home, base fulani uko kwa kona fulani, and then kuna ka stream hapo. So kuna rende ya mavijana huko tu wamemedi huko daily, like yani.
Sa hiyo vako sasa. Hiyo vako tu. Tuko tu area ni kumedi. Idhaa inengi ni ma freestyle hapo zikikam.
Die what?
Idhaa ingine yani ni ma freestyle. Sasa hivyo ndo ilifika jo tukaamua kwenda kuanza kurecord sasa matrack.
Yeah. Oh, nice.